Wana wa Mungu, tuendelee na maombi yetu. Somo tunalotembea nalo linaitwa maombi ya toba kwa ajili ya, na tumeombea kwenye hii semina, tunaamini tumeponywa, na kama tumeponywa lazima tujitahidi tusirudie ugonjwa tena. Tunaukwepaje? Hatuna namna ya kuukwepa. Ni lazima tumeelewa jinsi ya kuishi katika mapenzi ya Mungu, kwa sababu vifungo vya Nebukadreza vinatokana na mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu, kwa lengo la kututengeneza na kutuimarisha kiimani, kimaisha ya roho na mwili. Ngoja muda huu tuangalie kitabu cha Waefeso ile sura ya 5 mstari wa 17. Kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Narudia tena, kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Hili neno linaongea lugha ya uwazi kabisa kwamba tusiwe wajinga, ila tufahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Unachoweza ukaelewa hapa ni nini? Ina maana kitu kinachoweza kikakusaidia usiwe mjinga ni kufahamu mapenzi ya Mungu. Ukifahamu, kwa sababu uzuri kifungo cha Nebukadreza sio kifungo cha kudumu milele, ni kifungo chenye kikomo cha majira. Jana tuliangalia wana wa Israeli wao waliingizwa kwenye kifungo cha Nebukadreza kwa muda wa miaka 70. Kwa hiyo Mungu anapokuingiza kwenye hichi kifungo anakuingiza kwa muda na kipindi cha majira yake. Inaweza ikawa ni miaka 70 kama wana wa Israeli, au ikawa ni miaka 3, mwaka mmoja, miezi 6. Ni kadiri apendavyo Bwana mwenyewe. Kwa hiyo haupaswi kuwa mjinga. Ukiona unapitia changamoto, pata uelewa nayo na ujue namna ya kutembea katika mapenzi ya Mungu. Sasa unaweza ukajiuliza, mapenzi ya Mungu ni kitu gani? Unaweza ukapata swali la namna hiyo, mapenzi ya Mungu ni kitu gani? Ili kukusaidia, Roho Mtakatifu atatuonyesha muda huu nini maana ya mapenzi ya Mungu. Nini maana ya mapenzi ya Mungu? Ni hii ifuatayo kwa wale wanaoandika na kunisikiliza. Mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu ni yale mambo ambayo Mungu, ni yale mambo ambayo Mungu anapenda kutufanyia wanadamu. Mapenzi ya Mungu ni ya na nyakati zake mwenyewe kwa ajili ya sifa na utukufu wake. Hiyo ndiyo maana ya neno mapenzi ya Mungu. Ni jambo lolote lile ambalo Mungu anapenda kutufanyia wanadamu. Hilo ndio linaitwa mapenzi ya Mungu. Jambo lolote lile ambalo Mungu anapenda akufanyie ni mapenzi yake, na anakufanyia hilo jambo kwa majira yake Mungu mwenyewe, sio ya kwako, ya kwake mwenyewe, na kwa wakati wake Mungu mwenyewe, sio wakati wako, wakati wake. Wewe unaweza kuwa unataka leo, yeye wakati wake ni kesho. Wewe unaweza kuwa unataka kesho, yeye wakati wake ni miaka 10, miaka 9 ijayo. Kwa mapenzi ya Mungu yanafanyika kwa wakati wake mwenyewe, na haijalishi hayo mambo ambayo Mungu anakufanyia kama mapenzi yake kwa majira yake na wakati wake, haijalishi ni mazuri, haijalishi ni mabaya kwa upande wako, ila yeye kama Mungu, ukiweza kufahamu kwamba kwenye haya maisha kuna hali Mungu anaweza akakufanyia za kukuumiza, hauwezi kupata shida sana ukikutana na mazingira ya kukuumiza kwenye maisha yako, haiwezi kukusumbua. Watu wengi wanasumbuliwa na hali za maumivu na wanaanza kusingizia wanalogwa, fulani ananiloga, fulani ananionea wivu, fulani ndiye amenifanyizia mimi nimepata madhara haya.
Wanawahukumu watu kwa ajili ya changamoto zao. Kwa nini? Ni kwa sababu wameshindwa kujua kwamba ni mapenzi ya Bwana wakati fulani mtu fulani akufanyie neno baya ili uendelee. Kwa sababu sikiliza, kuna watu ambao wamejenga sana, alikuwa anilipi mshahara kwa wakati, huku umesahau kwamba ukatili wake ndio uliokupa hasira mpaka ukatoka ukaenda kuanzisha cha kwako, ukasema sitaki tena kuajiriwa, nataka vya kwangu. Kitu ambacho nataka upate hapa ni nini? Uone namna ambavyo mapenzi ya Mungu yanapokuja katika hali ya kukuumiza, lazima yaje yakiwa na Nebukadreza ndani yake. Na ndiyo maana unaweza ukakutana na hali ya Nebukadreza akakufanyia madhara katikati ya ofisi unayofanya kazi, katikati ya nyumba unayoishi, katikati ya mtaa unaokaa, katikati ya mazingira yako, ukaona Nebukadreza anakufanyia uharibifu. Isikusumbue mwana wa Mungu, kwa sababu Mungu amemweka huyo adui akufanyie uadui kama mapenzi yake, ili akuchochee kuingia hatua fulani ya kimaisha. Oh, haleluya! Kanisa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Kama unanielewa sema amen kwa jina la Yesu. Rapapashaka. Ngoja muda huu nikusomee kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 11. Kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 11. Ngoja nikusomee uone neno la Mungu linavyosema. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wake, kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza, wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka, wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Je, mtendaji anayo faida gani katika yale mambo anayojishughulisha nayo? Alafu sikiliza mstari wa 10 na wa 11, mhubiri anavyoongea kitu kizuri. Anasema namna hii: nimeona taabu ambayo Mungu amewapa wanadamu ili kutaabika ndani yake. Mhubiri anasema ameona taabu ambayo Mungu ametupa wanadamu ili kutaabika ndani yake. Taabu gani? Anasema hivi mstari wa 11, kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao, ili ila kwa jinsi ya mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu. Penda, kutokupenda, kukumbatia, kutokukumbatia, nyakati mbalimbali nimekusomea mahali hapo, ambazo zote zinatokea kwenye maisha ya mwanadamu kwa kadiri ya majira na wakati wa Mungu mwenyewe. Mungu akiamua wakati huu nikupe hali ya kulia, utake usitake, utalia tu, kwa sababu ndiyo mapenzi yake wakati huo ulie. Mungu akiamua, na ndiyo maana unatakiwa uwe na utayari wa kutosha ndani yako wa kupokea na vilio pia, kama unavyopokea na furaha na kupiga vigelegele. Kikija na kilio kipokee pia, mshukuru Bwana, na ndiyo utaelewa kwa nini Zaburi ya 126, Zaburi ya 126 mstari wa 4 na wa 6, Daudi anasema apandaye kwa machozi atavuna kwa kelele za furaha. Alafu jiulize, mtu anapanda kwa machozi saa ngapi? Mtu anapanda kwa machozi muda ule anapokutana na hali ngumu, anakuwa analia kwenye maombi, ndiye anapanda mbegu ya machozi muda huo. Maombi unayoomba kwenye huzuni na kulia, hata kama unaona haujibiwi, si kwamba Mungu amenyamaza. Yale maombi yanabaki kama akiba kwenye kiti cha enzi. Itapofikia wakati wa kuvuna, utaona faida ya hayo maombi na utafurahia, na Bwana atatukuzwa. Oh, haleluya! Kanisa la Mungu, si wangapi tunaenda pamoja mahali hapa? Kama ni wewe, sema amen kwa jina la Yesu. Ripapashanda rabasaka. Ndiyo maana mwana wa Mungu unatakiwa uelewe Hichi kitu kikusaidie kwamba mapenzi ya Mungu ni muhimu ujifunze kuanza kuyaishi kuanzia sasa, ili usijeruhiwe tena na kifungo cha Nebukadreza. Usipate huzuni nacho tena. Ikija hali ngumu ujue ni mapenzi ya Bwana, ikija hali nzuri pia ujue ni mapenzi ya Bwana. Haleluya, kanisa la Mungu. Ngoja nikuonyeshe mambo manne unayopaswa kuyafahamu kuhusu mapenzi ya Mungu. Mambo manne unayopaswa kuyafahamu kuhusu mapenzi ya Mungu. Mambo manne unayopaswa yapo katika hali zote. Mapenzi ya Mungu yapo katika hali zote. Hili ni jambo la nne la kufahamu. Mapenzi ya Mungu pia yapo kwenye hali zote. Hali zote, za huzuni, za furaha, kila hali. Mapenzi ya Mungu yapo kwenye hali hizo. Kwa mwana wa Mungu, ukifaulu kufahamu mambo haya manne itakusaidia sana. Na mambo haya manne unaweza ukayatumbukiza ndani ya mstari wa kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 21. Kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Moja ya kazi kubwa tuliyo nayo, utajua mapenzi ya Mungu yanachanganya, utakuwa na amani. Ikija hali ya aina yoyote ile, utajua mapenzi ya Bwana ndivyo yalivyo, utakuwa na amani. Kwa nini nakueleza namna hiyo? Kwa sababu imani inaleta amani moyoni. Imani inaleta amani moyoni. Ukimjua sana Mungu, imani yako itakupa amani. Ile imani ya kumjua sana Mungu itakupa amani ndani ya moyo wako. Hata utakapokutana na kifungo cha Nebukadreza, hutochanganyikiwa, hutoumia, hutopotea kiroho. Utaendelea kusomeka kwenye rada. Oh, hata kama kuna watu Tanzania ndio mwaka wako huo wa wewe kuacha wokovu, watakuona mwaka unaisha na bado unapeta na Bwana. Watakaozania ndio mwaka wako wa mwisho kuishi kwenye hiyo ndoa, watakuona mwaka unaisha unapeta na Bwana. Oh, watakaozania ndio mwaka wako wa mwisho kumiliki huo mradi wa biashara, huo mradi wa kimaendeleo, watakuona huo mwaka nao unaisha, unaendelea kupeta na Bwana. Nini kinakufanya upete? Nini kinakufanya usonge mbele? Ni umemjua sana Mungu, umekuwa na amani. Kwa hata mambo yakiwa mabaya namna gani, hayakuzuii kusema Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante. Umeruhusu mabaya leo ni furahi, najua kicheko kinakuja mbele. Oh, rapakorabasheke. Haleluya, mwana wa Mungu aliye hai, Jesus Christ wa Nazareth, pokea sifa Bwana. Ngoja nimalizie kwa kukupa mfano wa Esther. Nimalizie kwa kukupa mfano wa Esther. Ukisoma kitabu cha Esther sura ya 4 mstari wa 7 hadi wa 17. Kitabu cha Esther sura ya 4 mstari wa 7 hadi wa 17. Kina vitu vizuri sana hichi kitabu kinaongea pale ndani. Ila mimi nitakusomea kuanzia mstari wa 12. Sikiliza inavyosema. Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esther, naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esther jibu la kusema, wewe ujidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapo tokea Wayahudi msaada wa wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuae kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati huo? Basi Esther akawatuma wamjibu Mordekai, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile na kunywa muda wa siku 3, wala usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia nani angamie? Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esther alivyomwagiza. Wana wa Mungu, ukikisoma hichi kitabu cha Esther kizima, ndani yake kinatuonyesha namna ambavyo Esther aliolewa, ni mashemeji, ni mawifi, waachie basi. Esther akaona sio kitu chepesi, akamwambia Mordekai, nawezaje? Nawezaje kwa mfano, nawezaje? Unajua wazi kabisa hairuhusiwi kuingia kwa mfalme, hata kama wewe ni malkia, hairuhusiwi kuingia bila yeye kukuita. Asipokunyoshea fimbo unauawa. Mordekai kuna kitu akamwambia Esther ambacho ndio nataka ukisikie na kimebeba kitu kizuri sana cha kimaombi ili tuingie kuomba muda huu. Kinasema namna hii. Mordekai akamwambia Esther, je, haujui kwamba ni nani asiyejua kwamba je, uliingia kwenye ufalme kwa wakati huo? Hiyo sentensi inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba Mordekai alikuwa anamaanisha kwamba Esther, Mungu ameruhusu aolewe na mfalme ili aje amtumie Esther kuwaokoa ndugu zake Wayahudi. Narudia tena hii sentensi. Mungu aliruhusu Esther aolewe na mfalme ili aje amtumie Esther kuwaokoa ndugu zake Wayahudi wakati watakapotangazia kuuawa. Na ndio maana Mordekai akamwambia Esther, je, haujui umeingia kwa mfalme, nani asiyejua au ajuae kama ni kwa wakati huo? Wakati gani? Wakati huo wanaopitia wakati mgumu. Esther wakati anaolewa na mfalme hakujua kama amepata hiyo nafasi ni kwa sababu Mungu anataka aje amtumie awaokoe ndugu zake. Kwa Esther kwa macho ya damu na nyama alifurahia nimeolewa na mfalme, na ndugu zake pia walifurahi. Lakini walikuwa hawajui kwamba katika kuolewa na mfalme Mungu target yake sio Esther akaishi na mfalme, ila target yake kupitia Esther atakavyoishi na mfalme, huyu Esther aje amtumie kuwaokoa ndugu zake. Si kama tumeelewana? Kitu ninachotaka upate hapa ni nini? Ni kwamba mapenzi ya Mungu yanapokuja kwenye maisha yako huwezi kuelewa kama yamekuja, utakuja ushtukie tu matokeo mbeleni. Ndiyo sawa na Esther. Mapenzi ya Mungu yanapomwijia ya kumruhusu aolewe na mfalme, Esther hakujua. Esther akaja kujua mbeleni kwamba ilikuwa ni mapenzi ya Mungu niolewe na huyu mtu ili niwaokoe ndugu zangu. Kwa kama Esther asingekubali kuolewa na mfalme, unafikiri ni nani angeenda kuongea na mfalme kwa wakati huo? Biblia haijatupa option, ingawa Hamani anasema Mungu angetuokoa kwa njia nyingine. Ila nachotaka tu uelewe, nisikuchanganye. Nachotaka tu uelewe ni kwamba wakati Esther anaolewa na mfalme hakujua kama ni mapenzi ya Mungu aolewe na mfalme. Pesha wenzako hela kwenye familia au wapi, hata riba unawakopesha ili nao watajirike kama wewe, hawatajiriki. Kumbe Mungu amekupa utajiri, ni lengo lake autumie utajiri wako kuwasaidia ndugu zako kwenye familia yenu. Mungu ana vitu vya ajabu sana. Mungu anaweza kukufanya wewe ndio ukawa ukisimama kufanya huduma kwenye kanisa lenu unapata kibali kuliko wote. Kumbe kwa sababu Mungu anataka akutumie kupitia karama aliyokupa kuvuta watu waje kwenye kanisa ili waokolewe. Mungu kwa maneno yetu, twende leo tufanye toba ya hitimisho kwa kuomba toba kwenye maeneo yote ya maisha yetu. Yawe ni maeneo ya kiroho, yawe ni maeneo ya kimwili, yawe ni maeneo ya aina yoyote ile ambayo tumeshakutana na maumivu kwenye maisha yetu. Twende tumwambie Mungu atusamehe. O rabako rabashaka rapapakarabandarabaseke ripapako rabashandarabapapa rikandarabasaka. Twende tuimbe pamoja nami, damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu yake Bwana Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Endelea kuimba damu ya Yesu. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu Yesu inanena mema. Endelea kuimba tu, damu ya Yesu inanena mema. Oh, endelea kuimba tu, endelea kuimba tu. Oh, inanena mema. Orabasheke, orabasheke, inanena mema. Damu inanena mema, damu inanena mema, damu inanena mema. Bali zinazotukuta kwenye maisha yetu ni mapenzi yako, ni mapenzi yako. Baba, tunaomba uturehemu kwa msaada wa damu ya Yesu, kwa msaada wa damu ya Yesu, kwa msaada wa damu ya Yesu. Endelea kuomba toba, usisikilize tu, usisikilize tu, endelea kuomba toba. Muombe Bwana Yesu msamaha, muombe Mungu msamaha kila eneo la maisha yako ambalo unajijua umeishi bila kuyaendea mapenzi ya Mungu, umeishi bila kuyaendea mapenzi ya Mungu. Yamkini kuna wakati Mungu alikuinulia Nebukadreza, ukashindwa kupokea, ukanong'onika, ukajihisi labda kama vile dunia yote imekuchukia. Kuna muda ukajuta hata kuzaliwa Afrika, ukasema bora hata ningezaliwa Ulaya. Yamkini kuna muda ukajuta kwa nini ulizaliwa familia hiyo, ukasema bora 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 ningezaliwa familia ya kina fulani, kwa sababu wao wana umoja. Sikiliza, ni mapenzi ya Bwana uwe kwenye hiyo nchi, uwe kwenye huo mkoa, uwe kwenye hiyo kazi, uwe kwenye hiyo ndoa, uwe kwenye hiyo biashara. Oh, ni mapenzi ya Bwana uwe kwenye hicho kikundi cha sala. Usitamani fellowship ya dekania fulani, ya kanisa fulani. Ni mapenzi ya Bwana uwe kwenye hiyo fellowship. Omba toba, omba toba, ni mapenzi ya Bwana uwe kwenye hicho kikundi cha maombi, uwe na hao wana maombi. Mungu ndiye anayetaka uwe na huyo mtu ambaye wewe unataka kumkimbia eti kwa sababu tu umeona anakukoroga kama Nebukadreza. Sikiliza, omba toba, omba toba kila eneo la maisha yako, kila eneo la maisha yako uliloshindwa kuyapokea. Oh, mapenzi ya Bwana. Sogea mbele ya madhabahu, endelea kuomba damu ya Yesu, endelea kuomba damu ya Yesu, endelea kuomba damu ya Yesu inene mema, inene mema ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako. Ramamamamamakoria ramamamamamandabasaka. Endelea kuita damu ya Yesu, sema damu ya Yesu nena mema, sema damu ya Yesu nena mema ndani yangu, sema damu ya Yesu nena mema moyoni mwangu. Sema tena, sema tena nyuma yangu, sema damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, sema damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, nena mema, nena mema, nena mema ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wangu, nisafishe, sema nisafishe, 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 nisafishe kila eneo, kila eneo, kila eneo, kila eneo ambalo nimeshindwa, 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 oh, kuyapokea. Sema kuyapokea, sema kuyapokea, kuyapokea mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, naomba damu yako inisafishe, inioshe, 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 inioshe. Naomba damu ya Yesu. Sema tena, naomba damu ya Yesu. Sema tena, naomba damu ya Yesu. Sema tena, naomba damu ya Yesu. Naomba damu ya Yesu. Naomba damu ya Yesu. Naomba damu ya Yesu. Endelea tena kusema naomba damu ya Yesu. Rapapakoria. Sema tena, naomba damu ya Yesu. Rapapapapasaka. Inene mema tena, inene mema tena. Baba, ninaomba toba. Sema Baba, ninaomba toba. Sema Baba, ninaomba toba. Naomba unisamehe. Mimi Petro, taja jina lako. Mimi fulani. Oh Baba, naomba unisamehe. Naomba Jehova unisamehe kila maeneo niliposhindwa. Ora makoria. Kila maeneo Mungu niliyoshindwa. Sema kila maeneo Mungu niliyoshindwa. Ora basheke. Kukubali mapenzi yako, kukubali maumivu ya mapenzi yako, kukubali maumivu ya mapenzi yako. Mungu naomba unisamehe. Mungu naomba unisamehe. Sema Mungu naomba unisamehe kila eneo niliposhindwa kukubali. Huzuni, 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 huzuni itokanayo na mapenzi yako, itokanayo na mapenzi yako. Mungu naomba unisamehe kila eneo la maisha yangu niliyoshindwa kukubali, hali ya kuchanganyikiwa, hali ya kuchanganyikiwa, hali ya kuchanganyikiwa itokanayo na mapenzi yako. Baba, naomba Unisamehe. Baba, naomba unisamehe kwa kila namna, kwa kila namna, sema kwa kila namna, sema tena kwa kila namna, sema tena, ongeza sauti, kwa kila namna Mungu ambayo nimeshindwa kuishi kwenye mapenzi yako. Mungu, naomba unisamehe. Maana, sema maana kuna mambo nimepoteza, kuna mambo nimepoteza, kuna mambo nimepoteza yaliyokuwa haki yangu kabisa, yaliyokuwa haki yangu kabisa, niyapate kutoka kwenye ufalme wako, niyapate kutoka kwenye ufalme wako, lakini nimepoteza, lakini nimepoteza kwa sababu ya kushindwa kukubali mapenzi yako. Nimepoteza ofa, nimepoteza bonus, nimepoteza bahati, nimepoteza neema. Bwana, Bwana, ninarudi kwako leo, ninarudi kwako leo kama mwana mpotevu. Naomba Baba yangu nipokee, naomba Baba yangu nipokee, naomba Baba yangu nirejeshe vazi jingine jipya, naomba Baba yangu nirejeshe vazi jingine jipya, unirejeshe vazi jingine jipya, naomba unirejeshe furaha mpya, nirejeshe zawadi mpya, nirejeshe vazi jipya, vazi jipya, vazi jipya, rapapashaka, vazi jipya, vazi jipya, vazi jipya. Endelea kuomba vazi jipya kwenye maisha yako. Omba vazi jipya eneo la kiroho, omba vazi jipya eneo la kiuchumi, omba vazi jipya eneo la kiafya, omba vazi jipya kwenye kila eneo ambalo unatamani kuona Mungu anakufanyia upya maishani mwako. Omba vazi jipya, omba vazi jipya kwa maneno yako. Hii ni neema Mungu anakupa, kama aliyompa ndugu yetu Sulemani miaka iliyopita. Alimwambia omba lolote utakalo nami nitakufanyia. Sulemani hakuchezea bahati, akasema Bwana nifanyie moyo wa hekima na adili. Hilo ndilo vazi ambalo Sulemani aliomba. Sijui unataka vazi la aina gani? Mwambie Mungu, naomba unifanyie vazi hili kwenye maisha yangu. Omba aina ya maisha unayotaka mbele za Bwana. Omba mbele za Bwana, omba mbele za Bwana. Omba vazi la upendo, omba vazi la upendo, maana ndilo utimilifu wa mambo yote. Katika yote unayotaka ya kiroho, ya kimwili, yamefungwa pale ndani ya upendo. Oh, katakakaseke oraba. Omba vazi la upendo, ripakashaka. Nguvu za Mungu ziko zinapita mahali hapa kwa ajili yako. Nguvu za Mungu zinapita kwa ajili yako. Zilambe hiyo asili mbaya ulio nayo kwa damu ya Yesu. Pepo toka, rapa shanda raba ripakosaka. Mafuta ya uponyaji yanatembea pia mahali hapa tunapoendelea na toba. Mafuta ya uponyaji yanaendelea kutembea pia kwa watu wenye magonjwa. Nguvu za Mungu zinapita zinagusa watu hapa. Watu wenye magonjwa, nguvu za Mungu zinapita pia kwa ajili yenu. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Mungu ni wa huruma, pokea uponyaji. Ripakanda rabashaka mandaraba papa seke, pepo toka, ndoto toka, ripapakorakasaka. Hiyo operation iliyopangwa tunaipindua kwa damu ya Yesu. Ripakorakasanda rabasheke makandarabakoria makasaka rapasheke ripapasaka. Anza kuomba neema ya kuweza kuishi kwenye mapenzi ya Mungu. Mwambie Mungu, naomba neema ya kuishi kwenye mapenzi yako kuanzia leo. Mwambie Mungu, naomba neema ya kuishi kwenye mapenzi yako kuanzia leo. Omba neema ya kuishi kwenye mapenzi ya Mungu. Baba, tunaomba neema ya kuishi kwenye mapenzi yako kuanzia maisha yetu Baba, mataifa yetu Baba, nchi zetu, maeneo yetu, kanisa lako. Tunaomba utupe neema siku ya leo, katika neema yako Bwana wetu Yesu Kristo, katika pendo la Mungu, oh, katika ushirika wa Roho Mtakatifu, tunaomba neema ya kuishi kwenye mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ninasema asante. Ninaomba baraka zako zikae pamoja na huyo msikilizaji aliyechukua muda wake kusikiliza tangu siku ya kwanza hadi leo siku ya sita. Naomba baraka zako zikae pamoja na yeye. Utukufu wako Bwana umfunike, akae kwenye wingu la kukuabudu siku zote ndani ya mapenzi yako. Nchi yake ikae pamoja na wewe, au taifa zima likae kwenye neema ya kukuabudu katika wingu la utukufu wako ndani ya mapenzi yako. Mungu, tunakurudishia utukufu na heshima, maana wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Endelea kumshukuru Mungu kwa maneno yako. Mwambie Mungu asante kwa maneno yako. Ukisikia moyoni chemko la kumshukuru Mungu limeisha, ndipo unaweza ukahitimisha. Mimi hata nikipotea hewani, wewe usinyamaze. Endelea kumshukuru Mungu. Endelea, endelea.
Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa.